Kwa wilaya, sehemu tuliyopo hii ni sehemu ya Sato Chamanzi. Ni eneo ambalo ni jipya kabisa. Tumeweza kulipima na kuwagawia wafanyabiashara wadogo wadogo 1720. Ni eneo ambalo tuliwalenga sana wafanyabiashara kutokea Mbagala Charambe, Tandika, na wamefanya hivyo. Wamekuja wamechukua maeneo, wameandaa kama ambavyo unavyoona hivi, lakini bado kidogo, lakini kimsingi ni wafanyabiashara wa Charambe pamoja na Tandika ndio ambao tumewagawia maeneo haya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hiyo ndio historia fupi ya eneo hili. Na alafu miundombinu ni miundombinu ya maji pamoja na choo ambayo haikuwepo kabisa, lakini tayari tunaendelea na ujenzi.
Na miundombinu mnaboresha ni? Sasa maelekezo yangu ni wafanyabiashara wote ambao wamejenga hapa waje hapa wafanye biashara.
Sawa.
Yaani hayo ndio maelekezo. Watoke barabarani, Watandika, Wambagala, wamekuja hapa kujiegesha. Waje hapa kufanya biashara. Hatutaki kuona wafanyabiashara anafanya biashara kwenye maeneo ambayo ni kinyume na sheria na utaratibu ambao umewekwa. Huwezi kufanya biashara kwenye reserve ya barabara ya TANROADS, reserve ya barabara ya TARURA. Ukifanya biashara kwenye maeneo yale utachukuliwa hatua za kisheria, kwa sababu sheria zipo na ziko wazi. Kwa maelekezo ya uongozi wa wilaya, wafanyabiashara wote wadogo wadogo, haya maeneo mlishapewa, mkapima, mkajenga, mje kwenye maeneo haya, tokeni barabarani kwa usalama wenu. Watoke nini?
Barabarani
Waje wapi?
kwenye vizimba.
Na huo ndio utaratibu duniani kote, kwa sababu watu watafata huduma wapi? Sokoni. Hatuwezi tukajazana mabarabarani jamani, kuna maajali, kuna vitu vingi ambavyo tunajiweka kwenye riski kubwa. Lakini ukija hapa sokoni, fursa zinawafuata. Umeelewa? Yaani fursa zinawafuata, lakini kikubwa ndio muhamasishe watu watoke kule waje hapa. Na mimi nimeshatoa maelekezo kwa dawati linalosimamia uratibu huu wa wafanyabiashara wadogo wadogo. Simamieni vizuri watu watoke barabarani waje kwenye haya maeneo, kwa sababu tayari kuna wengi wamehamasika na wamefika hapa, wamejenga vizimba vyao, tusiwakatishe tamaa. Lakini pamoja na hayo sisi tunahitaji kuwawezesha zaidi. Msiishie hapa.